Rais mpya wa Liberia Joseph Boakai alishindwa kumaliza hotuba yake na kulazimika kupelekwa mbali na jukwaa wakati wa sherehe za kuapishwa kwake Jumatatu hii. Boakai mwenye umri wa miaka 79 alikuwa ameongea kwa takriban dakika 30 wakati ilipokuwa wazi kwamba alikuwa na shida kuendelea na hotuba hiyo. Alijaribu mara mbili kuendelea kuzungumza, lakini sherehe zilisitishwa. Baadhi ya taarifa zilidai kuwa alipatwa na uchovu kutokana na joto kali lililofikia zaidi ya nyuzi joto 30. Video zilionyesha mtu akipepea karatasi karibu na uso wa Boakai kabla ya kuondolewa. Kufikia wakati huo, Rais Boakai tayari alikuwa ameapishwa kuwa rais wa Liberia mwenye umri mkubwa zaidi katika sherehe iliyofanyika katika jengo la Capitol, makao ya bunge jijini Monrovia. Tayari ofisi yake imedai kwamba afya yake iko vizuri na kueleza sababu ile ile kwamba ilitokana na uchovu na vile vile jua kuwa kali. Baada ya kuondolewa, makamu wa rais mpya Jeremiah Koung aliwahutubia wageni na kuongoza kwenye chakula cha jioni cha rais. Rais Boakai alimshinda kwa kiasi kidogo sana rais aliyeondoka, nyota wa zamani wa soka George Weah, katika uchaguzi wa duru ya pili mwezi Novemba mwaka jana. Wasiwasi juu ya afya ya Boakai lilikuwa swala kubwa wakati wa kampeni za uchaguzi, lakini aliiambia BBC kuwa yuko katika afya njema na umri unapaswa kuwa jambo la baraka katika nchi hiyo. Kabla hajalazimika kukatisha hotuba yake, Boakai alisema uchaguzi umekwisha, upande wa kisiasa lazima uache nafasi kwa maendeleo ya mbele ya Liberia. Naja kufufua matumaini yetu, alisema, akiongeza kuwa heshima katika utumishi wa umma na kuheshimu utawala sheria lazima virejeshwe. Rais Boakai alikuwa makamu wa rais katika serikali ya mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel Ellen Johnson Sirleaf Novemba mwaka 2018 na aligombea urais chini ya bendera ya chama cha United UP. Alimshinda George Weah kwa zaidi ya kura 20,000 katika uchaguzi wa duru ya pili mwezi Novemba. Boakai pia aligombea urais mwaka 2017 lakini alishindwa na George Weah ambaye alikuwa rais mdogo zaidi kiumri wa nchi hiyo. Wakati unamalizia kusikiliza habari hii, ni kuambie hili hapa gari ambalo naliona ni Mercedes Benz, modo yake ni A-Class mwaka 2013, rangi yake kama unavyoiona hiyo, ina sports rim, parking sensor, ina LED light na gharama yake ni shilingi milioni 30.8. Unapata usajili wa bure vile vile. Gari hii unaweza ukaipata kupitia Mtashi Motors. Wafollow katika akaunti yao ya mtashi_motors Instagram ili uweze kufahamu zaidi unawezaje kuipata gari hii, au unaweza kupiga simu 0717712221.